KMC ni kipimo sahihi kwenda kwa Al Masry. Wana mashaka mashaka hivi.
Hiyo haina shida. Simba iko vizuri. Sisi tunakwenda Al Masry kwenda kutafuta pointi tatu muhimu. Tuhakikishe tunakwenda kushinda ule mchezo, au hata kama tutashinda basi tutoe sare away, ili tunakuja nyumbani kutafuta ushindi wa nyumbani tuweze kupita kwenda nusu finali. Hiyo haina shida.
Hilo linawezekana kweli?
Linawezekana, kwa nini siwezekane? Kwa Simba kwa nini siwezekane? Simba Giant Africa. Kwa timu za Cairo, mimi timu ambayo inaweza kidogo inisumbua sumbua, pengine sasa hivi National Ahly, na National Ahly mwenyewe mziki huwa anaukubali. Anaposikia amepangiwa na mimi, basi watu hata stare zote wanaacha. Wanaamua kufanya mazoezi usiku kucha mfululizo, kwamba tunakwenda kupambana na kidume, tukifanya mchezo tunatoka. Sio kitu cha mchezo. Kama nimeweza kupiga game mbili pale nyumbani kwake yeye anasawazisha, sio kitu cha kawaida. Simba iko mbali sana. Kwa hiyo Al Masry ananijua. Tulicheza hapa 2000 chini chini 19 hapa. Sawa. Nimekwenda Al Masry tukatoka sare pale bila kufungana. Kilichombeba yeye ile aggregate ya goli mbili hapa, 2-2. Lakini kama sio ile alikuwa ametoka. Kwa hiyo inakwenda kumfunga. Atake astaki na kwenda kumfunga.
Ila Al Masry amewapiga vigogo pale. Pyramid amekufa, Zamalek amekufa. Ana kiwango bora kwa hii siku za hivi karibuni.
Unajua mpira hauko hivyo kama mnavyofikiria. Mpira hauko hivyo. Mpira unaweza leo ukaamka na kiwango bora, kesho wachezaji wasiamke vizuri wakacheza kiwango duni. Sawa, hilo linawezekana. Sio kwa sababu amewafunga Zamalek, amewafunga National Ahly, basi atakwenda kunifunga mimi. Itategemea je, wachezaji wako wameamkaje? Sawa sawa, wao wamekuja na mbinu gani na mimi nakwenda na mbinu gani za kuwataki wao. Kwa hiyo mimi nasema tu sisi tunakwenda Cairo kwa matokeo mawili, kuwafunga au tupate suluhu ya ugenini, aje nyumbani tumalize shughuli.
Ila Fadlu akutana na game ngumu, game tafu, zikimpalia abadiliki.
Unajua Fadlu Davids bonge la kocha. Fadlu Davids ni mchezaji. Sawa sawa. Hiyo haina kuficha. Mchezaji amecheza ligi kubwa South Africa. Anaeleweka na timu ya taifa South Africa. Sawa sawa. Fadlu Davids anacheza mechi kutokana na game plan na timu yenyewe inavyokuja na game plan yake. Kwa hiyo atacheza vile vile. Kwa hiyo hilo msio na shaka. Hayo yanakuwa ni mambo tu ya mpira. Lakini kwa Al Masry sisi tuna mategemeo yetu na matarajio yetu. Mimi najua amewafundisha vizuri wachezaji wake kwenda kupata matokeo mazuri Cairo.
Simba Sport Club msipovuka hii hatua kuna mtu akulaumiwa?
Hakuna mtu wa kulaumiwa. Hakuna mtu wa kulaumiwa kwa sababu tunajenga timu.
Kwa hiyo bado mnajenga timu.
Si bado tunajenga timu.
Itakamilika lini?
Sisi bado tunajenga timu. Kukamilika kwa timu kwa sababu tunakwambia timu ina mabadiliko mengi. Karibu na wachezaji 11 12. Sasa sio kitu cha kawaida hicho. Sawa sawa. Timu unaweza ukaijenga timu hata miaka miwili, mitatu. Tumeona hata Ulaya, Tumeona Ulaya kocha yule wa Liverpool, sawa sawa, Klopp. Klopp ameijenga Liverpool karibu ni miaka mitatu minne ikaja kupata mafanikio. Huyu Guardiola Man City amekwenda karibu mara tatu mara nne, miaka mitatu minne, baadaye ndo akaja kupata mafanikio. Wale sio shida kwenye mpira. Sawa sawa. Sisi wenyewe tumesema tunajenga timu, lakini kwa sababu wachezaji wetu wenyewe wanajituma na wanajitambua, wanataka kutufikisha pale tunapotaka kufika sisi.
Kwa hiyo kwa Simba Sport Club mkienda mnaenda kucheza na Al Masry ambao kwenye rekodi Simba Sport Club kwenye makaratasi Simba ni wakubwa, Al Masry ni mdogo kwenye makaratasi, lakini ila Simba ambao ni wachezaji ambao wameupa ukubwa Simba sio wachezaji hao ambao sasa hivi wapo wakina Mutale, wakina Mukwala.
Hao hao tena hawa ndio wanakuwa wabaya sana, kwa sababu na wao wanatafuta majina. Hawa wanaotoka unaosema hawana majina, hawa ndio wanakuwa wabaya sana kwa kuipatia timu matokeo. Mimi najua kabisa kwa sababu wao wanataka majina yao yakuwe, ni wachezaji wanaotoka kwenye mataifa makubwa, mataifa yanajiuza, wachezaji Ulaya, sawa sawa, na kwa sababu wao bado wana safari ndefu ya kutoka kwenda Ulaya. Kwa hiyo unajua ukiifunga Al Masry majina yao yataonekana na wataonekana kuweza kuuzwa Ulaya. Mimi nafikiri wanakwenda kujituma kwa jasho na damu kwenda kuwafunga Al Masry mjini Cairo.
Ndege imetolewa huko na mama. Mlilia sana kipindi kile Young Africans anapewa ndege, nyinyi hamkupewa. Sasa hivi ndege imetoka huko. Tunaenda Misri.
Haina shida, hata mimi mwenyewe nilipiga kelele hilo kwa sababu Simba ndio timu ambayo inaleta mafanikio makubwa kwa mpira wa Tanzania. Kwa hiyo ikawa haipewi vitu fulani na serikali, lakini kama ndege imetolewa na mama tunamshukuru kwa hilo. Kwa hiyo asubiri tu kazi tunayokwenda kuifanya Cairo, asubiri matokeo mema ya ushindi Cairo.
Kawaheshimisha sasa, ukubwa wenu umeonekana.
Kabisa kabisa, kwa sababu hata mwaka 93 wakati tunakwenda kumfunga, tunakwenda kuitoa wale ile timu ya nini ya Angola, Sport ya Vikao.
Baada ya hapa kuwafunga magoli matatu, marehemu Bamchawi alikwenda kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Malecela. Sawa sawa, alikwenda akamwambia mimi shida yangu moja tu, nataka usafiri. Ukinipa usafiri kazi ya huko niachie mwenyewe.
Kazi yako imeisha.
Niachie mwenyewe. Mimi shida yangu usafiri, sina usafiri, sina nauli. Akamwambia ndege ya jeshi ipo. Akabasi mimi nasafiri. Na kweli akasafiri, akadondosha mvua mjini Angola. Miaka 10 mvua ilikuwa haijadondoka pale, ikadondoka mvua. Tukaenda pale, ukapigwa mpira wa maana. Tena mpira wa kutosha, sio mchezo.
Bila mzito.
Maana ile ndio ilikuwa finali. Ulipigwa mpira wa kutosha. Tukasuluhu, si tukapita kwenda kucheza na Stella Abidjan. Bahati mbaya, kwa sababu ilikuwa ndio finali. Baada ya kuja hapa mpira ndivyo ulivyo. Kule tukatoa suluhu, hapa tukafunga magoli mawili.
Kwa sasa hivi kauli ya Mwakarobo inaenda kukatika kwa maneno yako.
Hiyo Mkarobo inakwenda kukatika. Wala wasio na shaka tunakwenda kuikata. Safari hii tumekwambia tunajenga timu lakini tuna malengo ya mbali. Tunajenga timu lakini huku tuna malengo ya mbali. Sisi washabiki wa Simba, wana Simba wote tumeshikamana, wachezaji, viongozi, benchi la ufundi. Lengo letu ni moja tu, kwamba ni kutaka kufika fainali na ikiwezekana hata kulileta lile kombe hapa ili tuwashangaze watu. Hayo yanawezekana kwa sababu tuliona hapa AFCON timu ya taifa ya Zambia inakwenda kuwafunga Ivory Coast pale. Sawa, wao wanabeba kombe. Timu ile haikuwa kali sana ya Zambia kama zilizopita, lakini kabeba kombe. Sasa hivyo vitu wana Simba wa Tanzania tuondoe shaka, tuungane tu, tuisupport timu, twende tukapate matokeo Cairo kwanza.
Watu wanasema mjini na kaukani kuvaa, akosekana mmoja mnalia. Kaukani kuvaa kikosi cha Simba Sport Club.
Akikosekana nani tunalia?
Akosekana Kamara, akosekana yote, manake squad ya Simba Sport Club sasa hivi ukija pale nyuma mabeki wawili wakati kuna Che Malone, Abdulrazak Hamza, kuna Kapombe, kuna Huseini, katikati pale kuna Ngoma na Kagoma, pia kuna Ahua, Mpanzu, Kibu Denis, ataweza kuanza Ateba au Mukwala. Kwenye hicho kikosi akosekana mmoja, hususan kwenye eneo la ulinzi hapa Simba Sport Club mnajiuliza sana.
Hata Real Madrid alikuwa akikosekana Ronaldo, lazima alikuwa anapata mshtuko. Ile ni timu kubwa ina wachezaji wengi wamesajili mabilionea, lakini alikosekana Ronaldo lazima kidogo mashabiki wao walikuwa wanapata mshtuko. Hata Barcelona alipokosekana Messi walikuwa wanapata mshtuko. Sawa sawa, wala hiyo sio shida. Sawa, haya maneno mengine hata kwenye kanga yapo. Haya ni maneno ya utani ya Kariakoo. Sawa sawa, sisi hayatutishi hayo. Sisi hayatutishi. Haya ni maneno ya utani tu hayo, ya usimba, utani wetu Simba na Yanga. Sawa? Sisi tunakwenda kwa pata matokeo mazuri Cairo. Hii yote wanajaribu tu kututoa kwenye sisi hatutoki kwenye reli kwa sababu wao hawamo.
Watu wako kwenye leli
Wao sasa hivi hawamo.
hawamo,
Kwa hiyo walichobakia ni kuzungumza maneno ya umbea umbea tu. Hiyo ndio kazi iliyobakia. Sisi tunakwenda kufanya shughuli yetu Cairo.
wanajidai na Ikangalombo wao.
Ikangalombo, wanajidai Ikangalombo kafanya nini? Ikangalombo amefanya nini?
Nasikia jana kafunga huko.
Kafunga kamfunga nani? Timu ya ligi daraja la tatu. Kafunga aje ikifunge Simba hapo. Angechukua tarehe 8. Wasingefunga mageti. Wasingefunga yale mageti. Ikangalombo si wanayo, wamefungia nini mageti? Wangeacha mageti tukafanya mazoezi. Tukutane asubuhi. Ndio hapo tungeona kama Ikangalombo mchezaji.
Kwa Ikangalombo sio mchezaji.
Wa kawaida tu. Wa kawaida. Wa kawaida.
Ikangalombo pale Simba ana namba.
Anachukua namba ya nani pale? Simba imekamilika kama ile.
Sina mtu wa Kibu.
Nani?
Kibu.
Kibu utamweza mtu mpaka Sweden anamtaka huko. Ikangalombo anamtaka nani? Ikangalombo katakiwa na timu gani za duniani? Kibu mpaka Sweden huko. Hela tumekataa sisi hela ndogo. Lakini kama angeleta hela ya kutosha, Kibu anaondoka zake Ulaya. Sasa Ikangalombo umesikia amepata majaribio wapi?
Si ya Yanga timu kubwa.
Sasa Yanga timu kubwa si Afrika, lakini huyu anatakiwa na mabara mengine ya Ulaya ya mpira, ulikozaliwa mpira, ulikoundwa sheria za mpira. Sasa utamlinganisha Kibu na Ikangalombo bwana? Unajua wasifananishe mbingu na ardhi. Waachane na hicho kitu.
Kwa hiyo Kibu na Ikangalombo
Kibu na Ikangalombo, Kibu mbingu, Ikangalombo ardhi. Mbali sana. Mbali sana kufika pale. Waache vitu hivyo.
kacheza timu ya taifa ya Kongo yule.
Timu ya Yanga Afrika, huyu mtani wetu. Sawa sawa. Yaani yeye ana promotion kama ilivyokuwa Uingereza. Unajua Ronaldo, Cristiano Ronaldo kama angelikuwa Mwingereza, yule angeimbwa hata amekufa miaka 100 ijayo ameshakufa, lakini bado angemuimba. Sawa sawa. Waingereza wanajua sana kuwapromote wachezaji wao, lakini hawana wachezaji. Hawana wachezaji. Wangempata kama Ronaldo au Messi, hata angekuwa amekufa miaka 100 ingine hayupo duniani, lakini bado wangemuimba tu kwa sababu ya ile kumpromote. Sasa ndio sawa na Yanga.
Na Yanga wanaojua sana kwa promote.
Watakwambia huyu beki mzuri, huyu hivi, kuwaponda wachezaji wa timu nyingine.
Ila si wanaonesha, ila si wanaonekana wachezaji wa Yanga. Wanaonekana.
Anayeonekana nani? Au wakwenda kupigwa sindano?
Au kwenda kutumia sindano vyumbani? Au kwenda kutumia sindano vyumbani? Sizionekana Azam kwani kuona sindano Azam huko? Zilitafuta nini sindano?
Sio za kwao.
Sio za kwao, wewe alikuwa anakitumia kile chumba, alikuwa anatumia nani muda ule?
Sina Azam pia alikuwa anatumia ule uwanja.
Alikuwa anatumia wao, si vilionekana vyumbani kwao. Muda ule si wao ndio wametoka kutumia kile chumba na wamerudi tena kwenye kile chumba. Sasa nani na vyumba vile vinalindwa na wao. Sindano za nani? Waache mambo hayo bwana. Tucheze mpira. Waache mambo ya kihuni. Umeona hata juzi wamefanya uhuni pale kufunga milango, wanaogopa kufungwa, alafu wanataka kuwabebesha watu wengine mizigo. Sawa sawa. Pia vile ni washukuru bodi ya ligi. Niliona jana kuna barua moja ikiwajibu juzi nafikiri mtandao. Kama kweli mwajibu vile ile barua wako sahihi, kwa sababu mwajibu ile yani mwajibu kishababi tu. Sawa sawa. Pointi tatu hazitolewi, mpira utakuwa pale pale. Bodi ya ligi itapanga mechi tarehe muhimu. Hata umekwenda shauri yako, hukwenda shauri yako. Wewe ulikwenda kufanya mazoezi tu pale siku ile kukamilisha. Sawa sawa, kukamilisha utaratibu wa wewe mwenyeji. Kwa sababu umekwenda pale, bodi ya ligi watu wote ambao wale wakwenda kuandaa ule mchezo walishaondolewa. Wewe unakwenda kucheza nani? Unakwenda kudai point tatu akupe nani? Kama watu wote walishaondolewa wale ambao kuandaa mchezo.
Okay, shukrani.
Asante sana.